Mheshimiwa Waziri, mimi na mambo mawili au matatu ya kuelezea. Sio kila mfanyabiashara ana uwezo wa kutoka Tanzania na kwenda China kuchukua bidhaa. Lakini kuna Wachina ambao wanatoka kule wanakuja kufanya biashara Tanzania. Na Wachina ni watu ambao wamejitahidi kwa asilimia kubwa kuinyanyua Tanzania yetu. Kwa hiyo unakuta Mchina amefuata utaratibu wote mpaka biashara ikafika Kariakoo. Sisi wengine tunawategemea wao kwa ajili ya kuchukua mzigo kwao na kufanya biashara sehemu nyingine. Lakini yule yule Mchina sasa hivi ukiangalia Wachina wamepungua Kariakoo. Wachina wanakimbia. Wachina wanaenda Uganda kufungua maduka huko. Kariakoo baada ya kunyanyuka kiuchumi tunashuka. Kariakoo baada ya kunyanyuka kipesa, pesa inashuka. Mheshimiwa Waziri, mimi kwa macho yangu naenda kuchukua mzigo kwa Mchina ambaye yeye anatoa mzigo China na kuchukua na kupeleka China na kupeleka dukani.
Haya, tumwache amalize.
Unakuta nimefungasha mzigo au mteja akafungasha mzigo dukani, ameshafungashiwa, kutoka dukani kupeleka stendi, ule mzigo unakamatwa. Ukishakamatwa ule mzigo unaulizwa risiti iko wapi? Unaonyesha risiti. Baada ya kuonyesha risiti unaambiwa huu mzigo hauendani na hii risiti ulionionyesha. Unamwambia ni sawa nilivyonunua pamoja na risiti. Wale watu wa TRA wanakatalia. Sasa je, wanataka twende wapi? Labda umemuuzia Mkongo au Mganda au nani, yule mtu hatorudi tena Tanzania kwa sababu pale anapigwa faini. Mwisho wa siku anatoa pesa nyingi na kusema da, bora nikanunua sehemu nyingine kuliko kuendelea kununua hapa. Mheshimiwa Waziri, sisi wanawake tunapambana. Tunapambana sana sana sana, lakini hao wanaitwa vishoka, sijui vishoka hawa wanatuumiza vibaya mno. Wanatuumiza kiasi kwamba tunashindwa kuendelea kibiashara. Ukipiga hatua unaambiwa leta risiti. Ukipiga hatua unaambiwa leta, huo mzigo hauendani na mapato. Mimi dukani kwangu binafsi nilikuwa watu wa mapato wamekuja wananiambiaje, hii ofisi na leseni ulionayo haviendani. Nikamwambia unataka nini? Kawaida ya biashara inatakiwa ikue, lakini mnapotuweka mnatudidimiza watu wa TRA na mapato, tunashindwa kukua kiuchumi, uchumi wetu unashuka. Mheshimiwa Rais, tunaomba utuangalie. Cha kwanza, mambo ya TRA yapungue. Kamata kamata imekuwa kubwa, kamata mizigo. Mtu anasafirisha mizigo hana raha, mtu unamfungia mzigo akifika pale amekamatwa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie sana, hasa kwa sisi wanawake na wafanyabiashara wote. Kwa kweli tunaumia kwenye mambo ya biashara, tunateseka sana sana kiasi kwamba unakata tamaa ya kufanya biashara.
Asante sana, asante sana, tumekusikia. Tunashukuru dada yetu.